Haya yote yameelezwa jijini Arusha na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki wakati wa mkutano wa Baraza la Biashara Afrika Mashariki, ambapo Dr. Mathuki ameongeza kuwa matarajio ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kuwa na matumizi ya sarafu moja, hali ambayo itachochea kukua kwa uchumi wa biashara kwa ujumla.
Biashara nimeambiwa kwa zimeongezeka mara 6. Ni sababu ya kujenga mahusiano katikati, haswa katikati ya marais wenyewe wameanza kuzungumza. Tunataka sasa airline zetu zianze kufanya kazi kwa pamoja. Kwa mfano unaweza ona Air Tanzania na Air Rwanda na Kenya Airways na Air Uganda waungane kwa pamoja na waanze kufanya vile wanafanya kazi kwa pamoja na wa target markets.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema ni wakati wa Watanzania kuchangamkia fursa ya kibiashara na kuachana na tabia ya kulalamika kila wakati.
Arusha kama makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wana changamoto kubwa sana ya kuchangamkia fursa, na kama alivyosema Katibu Mkuu wa Afrika Mashariki, kuja na majawabu zaidi kuliko malalamiko na changamoto. Kwa changamoto hizi ziwe ni fursa.
With a commitment from the Secretary General, from the leadership in this government and other leaders from the region, we are going to achieve a win-win situation.
Miongoni mwa wadau wa sekta ya kibenki wanazungumziaje hali hii?
Na kama unafikiri kwamba ukiwa Tanzania na biashara yako labda iko Kenya au iko Uganda na huna jawabu hasa la utafanyaje shughuli za kibenki ukiwa wewe ni Mtanzania na unaenda Uganda au Kenya, KCB Bank utakapofika Kenya utahudumiwa na tawi lolote utakalolikuta la KCB kama vile ambavyo uko kwenye tawi lako la KCB Tanzania.
Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV, saa 1.